Yangu. Bwana asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. God is good All the time.
All the time. God is good.
That is his nature.
Nature.
I'm very glad today worship with you. Guddoo gammannaa guyyaa har'aa waaqi qoommii tana nuu kenneef.
Tunafurahia sana Bwana ametupatia nafasi huu kuabudu pamoja.
We love you so much.
Tunawapenda sana.
Because you are our, I think so, as a word of God, you are one body in Christ. No, Kristo
Kama neno la Mungu nasema sisi ni mwili moja katika Yesu.
Qoommii guddoolleen fudhadhu.
Sitachukua muda refu sana,
Guddoo teettanii you set a lot, I think so.
na tumeketi na tunajua kwamba sitawakalisha.
Amma tun qoommii dubbii waaqaati.
Ni neno la Mungu tunaenda kusikia.
Yeroo xiqqoo isii akka dansaanaa dhagaya.
Naomba tupatie sikio letu kwa neno la Mungu.
As we read the scripture, our today's scripture, Ephesians chapter 6, verse 10 up to 18.
Kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 hadi 18 ndio tumesoma.
Already we read.
Tumesoma hiyo mistari michache.
I agree in that. Our today topic is my today topic. Let us prepare our service for spiritual warfare.
Ujumbe wangu leo nasema kwamba wacha tujitayarishe huduma yetu kwa sababu tuko katika vita ya kiroho.
Duula hafuuraatiif ofaa qopheessinu, ufaa korfeessinu waan jedhu.
Mbele ya Mungu tuyatayarishe maisha yetu.
Christian life is a battleground, a battleground, not a playground.
Maisha ya Ukristo sio maisha ya mchezo, lakini maisha iko katika vita.
Jireenyi kiristaanaa jireenya taphaatiiniti, jireenya dirree lolaati.
Maisha ya Ukristo sio maisha ya mchezo, bali ni maisha yako katika vita ya kiroho,
Akka iphiiraa ka taphataniini jechaadha.
na sio kama wanaocheza mpira kule uwanjani.
It is a battlefield.
Ni uwanja wa vita,
Waan sheexanaa waliin wal aanuuf jecha.
na vita yetu sio ya damu ya nyama, lakini tunapigana na mamlaka na mapepo ya rohoni.
Devil is the king of this world.
Shetani ni mungu wa ulimwengu huu.
You know, there is a two kingdom in this world.
Najua kuna watu wawili katika ulimwengu huu,
One kingdom of God.
ufalme wa Mungu
The second one, the kingdom of evil.
na ufalme wa giza.
Kana lamaantu jira jechaadha. Waan lama kana jira jechuudha.
Katika dunia hii kuna huu ufalme na bado yote yanamenyana kugangana.
Nuti ammoo ijoollee waaqaa.
Lakini sisi ni watoto wake Mungu.
We are warrior of Almighty God.
Sisi ni wana wa Mungu aliye juu.
Loltoota aboo waaqaati. Loltoota aboo waaqaa. Askarii aboo waaqaa.
Sisi ni wanajeshi wa Bwana wetu Yesu.
We are soldier of Almighty God.
Na sisi ni wana askari wake Yesu.
Amen, amen.
Amen.
Do you believe that?
Naamini hiyo?
Hallelujah.
Amen.
Nuti ijoollee waaqaati. Askarii ijoollee waaqaati.
Sisi ni wanajeshi wa Mungu.
Mee ani ijoollee waaqaa jedhi.
Tunasema mimi ni mtoto wa Mungu.
Mee ani ijoollee waaqaa jedhi.
Mimi ni mtoto wa Mungu nasema.
Ijoollee waaqaa ta'uu keetiif nama kamtu gammada?
Kwa kuwa mtoto wa Mungu tunafurahia wakati Sisi ni watoto wa Mungu.
You are a children of God. You are a children of mighty God.
Sisi ni watoto wa Mungu aliye kuu.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
If we equipped very well, we overcome our enemies. Yoo akka dansaa ammoo dubbii waaqaa hidhannee jenne, yoo akka dansaa hidhanne,
Tukijifunga na neno la Mungu,
yoo akka dansaa hidhanne,
tukifunga na neno la Mungu, Tuna uwezo wa kushinda shetani.
sheexanaa dabsachuu dandeenya. Akka sheexanni jiru namaa gamtu dhugeeffata?
Tunaamini ya kwamba kuna shetani.
Sheexan is exist.
Exit.
Mapepo ya giza yamo yanaishi.
Mee namni sheexanni in jira namni jedhu nama gam? Sheexanni in jira.
Nani anaamini kwamba kuna shetani?
Akka sheexanni jiru namni beeku nama gam?
Unaweza jua kwamba kuna shetani hiyo?
Jira moo hin jiru sheexanni? Jira moo hin jiru? Hin jiraami? Hin jira moo hin jiru? Eega jiraate
Kama iko, yeye halali wala sinzi.
inni rafee hin bulu. Inni nu dhiisu. Inni
Haachi watu wa Mungu.
yeroo cufaa inni nu haa.
Yeye kila wakati
All the time, 24 hours is fighting us.
ako katika mwindoni, anawinda yule anakuja kupigana naye.
Kweli?
Ndio.
No, no, no. He is fighting us. He against us.
Yeye ako kinyume cha watu wa Mungu na yeye ako katika vitani.
Yoo ammoo akka dansaa jabeenna waaqaan qabaanne
Kama hatuna nguvu za ule Mungu, hatuwezi kumshinda huyu shetani.
sheexana dabsachuu hin dandeenyu. Yoo humna waaqaan qabaanne
Kama hatuna nguvu za huyu Mungu, hatuwezi shinda huyu ibilisi.
ofirraa dabsachuu hin dandeettu. Hin dandeettu ofirraa jechuudha. Deebisuu ofirraa hin dandeettu.
Na hatuwezi kumrejesha yeye mali anafaa.
Today we want to see the way to defeat our enemies.
Leo tunataka kuangalia njia ya kushinda huyu adui yetu.
How can the believers win the battle against the devil?
Basi Wakristo waaminio watashinda namna gani vita ya huyu mwovu?
Lola isaa kana akkamitti dabsachuu dandeenya?
Tunaweza kushinda vita yake na njia gani?
Let us see one by one
Tutaangalia moja kwa moja njia ya kushinda
according to the scripture.
kulingana na vile Mungu anavyotupatia maandikoni.
Number one, with the strength of God's mighty power.
Ya kwanza,
With the strength of God's mighty power.
kwa uweza wa Mungu ndiyo tunaweza kumshinda.
Maal jechuudha? Jabeenya abboo waaqaatiin dabsachuu dandeenya jechuudha.
Kwa uweza wa huyu Mungu ndiye tunaweza kushinda huyo mwovu shetani.
Jabeenya abboo waaqaatiin, irree abboo waaqaatiin.
Nguvu za Mungu pekee ndiye inawezesha sisi kumshinda yeye.
Sheexanni maaliin nu dabsatuu danda'a?
Yeye anaweza kushinda sisi na nini?
Inni irree guddoo qabaateeniiti.
Sio ya kwamba ako na nguvu mingi huyo shetani anakushinda wewe.
Inni ammoo malticha mala qaba inni ammoo.
Lakini yeye ni mjanja.
Hammeenna qaba inni ammoo.
Na ana uwivu, ana uovu.
Yoo barbaade anaa Paaster Wiiliyaamin illee wal lolchisiisa.
Hata yeye mwindo wake anafanya sisi tugongane sisi kwa sisi.
Isin lamaan illee wal lolchisiisa.
Na nyinyi wa nyinyi mnageukiana na mnapigana.
Neema groupii, I think so. Neema group in the two groups, there are two groups.
Na Promise.
Yes. Neema groupii Promise irratti kaasuu danda'a.
Anaweza kuleta ujanja kati ya hii kikundi ya Neema na kikundi ya Promise, akiweza kugonganisha.
Isin ammoo kanniisa ammoo paastaroota irratti kaasuu danda'a. Akka nu aatan nu a'uu danda'a karaa keessaniin ta'e.
Unaweza kupitia njia yako ushambulie mchungaji.
Isin hin beektan yoo inni nu a'u, isin hin beektan yeroo inni nu a'u jecha.
Wakati yeye anakutumia wewe ujui, lakini anakutumia anashambulia mwenzako.
Yaada nama keessa kaa'ee, yaada dansaa nama keessa kaa'ee
Anaweza kuweka mawazo maovu ndani yako ukipiga mwingine.
Achirraan si'a jechuudha. Karaa sanii si'a.
Na anakutumia kwa njia hiyo bila wewe kujua.
Irreedhaan sitti hin dhufu.
Haiwezi kuja kwako kwa nguvu huyu shetani.
Malaan si dhufa.
Anakuja kwa ujanja wewe usiyejijua.
Sobaan si dhufa.
Anakuja na uongo.
Dhugaa xiqqoo qabatee si dhufa.
Anachanganya ukweli kidogo na uongo mingi, alafu anakutumia wewe.
Fakkeessee si dhufa. Fakkeessee si dhufa.
Anakuwa na mfano ya kitu ama fanano la mambo, anakuja kwako.
Dhugaa waaqaa fakkaatee si dhufa jechuudha.
Sio ukweli kamili ya Mungu, lakini anafanana kama ukweli, ndio anakuja kwako na anakuangusha.
Hammeenna isaa kana akka dabsachuu dandeenyuun
Uovu hii yake, njia ya kushinda ni nguvu ya Mungu peke yake.
humna abboo waaqaatiin qofa. Hallelujah.
Amen.
God's power is above all power.
Nguvu za Mungu ni nguvu juu ya yote nguvu.
If it's that power in you,
Kama nguvu hiyo iko ndani yako, utaweza kushinda adui yako.
you will overcome your enemy. Hallelujah.
Amen.
Kanaaf humna nu barbaachisa jechaadha. Humna nu barbaachisa.
Hivyo kushinda kwa hii vita adui yetu inahitaji nguvu za Mungu.
Humna abboo waaqaa.
Nguvu za Mungu tunahitaji.
Irree abboo Waaqaa.
Tunahitaji nguvu zake Bwana.
Jabeenya abboo Waaqaa.
Uweza wa huyu Mungu aliye juu.
Hallelujah.
Amen.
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 Humni abboo Waaqaa humna Kiristoo du'a keessaa kaasa.
Nguvu za Mungu,
Humna Kiristoo du'a irraa kaasa.
nguvu iliyomfufua Yesu kutoka wafu.
That power raised Jesus Christ from the dead.
Nguvu ile ndiye ilimfufua Yesu kutoka wafu.
Amen.
Amen.
Waaqni haa ulfaatu.
Mungu asifiwe.
Humni Waaqa keenyaa guddaa jechuudha.
Nguvu za Mungu wetu ni mkuu sana, watoto wa Bwana asifiwe.
Hallelujah. Waaqni ati waaqeffattu irree qaba.
Mungu unayeabudu ako na nguvu.
Waaqni ati kadhattu irree qaba.
Mungu unayeomba ako na nguvu, anaweza.
Jabeenya qaba. Hallelujah.
Amen.
All the time is around you.
Yeye kila wakati anakuzingira.
That power is in you.
Nguvu hiyo iko ndani yako.
Do you believe that? How many of you do believe that? Believe that?
Unaamini? Wangapi wetu tunaamini neno hili?
Amen, amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Maqaan Waaqaa guddatu.
Jina la Bwana isifiwe.
The word of God says,
Neno la Mungu inasema,
Psalm 28:8. Psalm 28.
kitabu cha Zaburi 28 mstari wa 8 nasema,
It says, the Lord is the strength of his people,
Bwana ndiye nguvu ya watu wake,
a fortress of salvation. A fortress of salvation. And read for them. If you, that's Swahili, I think so. Read. Psalms 28 verse 8.
Zaburi sura ya 28 mstari wa 8 unasema hivi, Bwana ni nguvu za watu wake, naye ni ngome ya wokovu kwa Mesaya.
Amen. The Lord is the strength of his people,
Bwana ni nguvu za watu wake,
a fortress of salvation
ndiye naye ni ngome ya wokovu kwa Mesia wake,
for his anointed one.
kwa Mesia wake.
Waaqi jabeenna keenya jechuudha.
Mungu ni nguvu yetu.
Jabeenna keenya.
Mungu ndiye nguvu yetu.
Jabeenna gumii isaati.
Yeye ndiye nguvu ya watoto wake.
Hallelujah.
Amen.
Mee abboo Waaqi jabeenna kiyya jedhi dubbadhu.
Sema Bwana ni nguvu yangu.
God is my strength. Say it.
Mungu ndiye nguvu zangu.
Hallelujah.
Amen.
God is my strength.
Bwana ndiye nguvu yangu.
Mee Waaqi irree tiyya jedhame.
Sema Mungu ndiye nguvu yangu.
Hallelujah.
Amen.
How many of you believe that?
Wangapi tunaamini kwamba Mungu ndiye nguvu yangu?
God is your strength.
Mungu ndiye nguvu yangu.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Number two, by using every piece of God's armor.
La pili, kutumia silaha za Mungu.
Mi'a lolaa ka Waaqaa ol fudhadhaa jedha.
Biblia inasema kwamba vaeni mavazi ya vita.
Number 13. Ephesians chapter 6 verse 13. It says like that.
Neno la Mungu katika ile kitabu tulisoma ya Efeso
Mi'a lolaa ka Waaqaa ol fudhadhaa jedha. Mi'a Waaqaa ka lolaa.
6:13 nasema kwamba vaeni silaha ya vita.
God's armor is divine. Divine. Mi'i lolaa ka Waaqaa ka hafuuraati. Ka Waaqaati.
Mavazi ya vita ya Mungu ni mavazi ya kiroho.
Mi'a kana ol fudhadhaa. Mi'a kana ol fudhadhaa. Mi'a kana. Mi'a kana ol fudhadhaa.
Neno inasema kwamba vaeni hii, inueni hii silaha.
Use every pieces of God's armor, it says.
Na ndio nasema kwamba tumieni ili tukaweze kushinda ule mwovu.
Mi'a abboo Waaqaa ka lafa tanaatiiniti. Ka lafa tanaatiiniti.
Mavazi ya vita ya Mungu sio ya dunia hii.
Ka jabeenna Waaqaa qabu jechaadha.
Ndiyo na nguvu za Mungu tunapovaa.
Ka jabeenna Waaqaa.
Iko na uweza wa Mungu ndani yake.
Ka fulaa jabduu cufa balleessuu danda'u jedha dubbii Waaqaa.
Inaweza kuharibu vyote.
Hallelujah.
Amen.
2 Corinthians chapter 10 verse 4. It says like that.
Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 4 inasema hivi.
Mi'i lolaa kan Waaqayyoo kuni mi'a fooniitiiniti jedha ofirratti. Mi'a fooniitiiniti.
Neno la Mungu inasema kwamba mavazi hii ya vita ya sio ya damu na nyama.
Mi'a fooniitiiniti jedha.
Sio ya damu ya nyama.
Mi'i kun mi'a nyaapha keenyattiin aanu jechaadha.
Lakini Ni ile ya kupigana na adui yetu, na tunapigana na adui,
Ka sheexana ittiin aanu jechaadha. Ka sheexana ittiin dabsannu jechaadha.
Tunashinda naye shetani.
Mi'i kun ammoo guyyaa hamaallee nu gargaara jechuudha. Guyyaa hamaa nu gargaara.
Mavazi hii itatusaidia hata wakati wa ubaya,
Guyyaa hamaa nu gargaara.
hata wakati wa ubaya atatusaidia.
It helps us in the day of evil.
Wakati wa uovu hii silaha inatusaidia.
Dubbiin Waaqaa waan jettu guyyaan cufti nu hammeenna qaba jetti.
Neno inasema siku zote iko na taabu yake.
Ephesians chapter 5 verse 16.
Kitabu cha Efeso 5 mstari wa 18 inasema siku zote iko na taabu yake.
The word of God says, the days are evil.
Neno hilo inaposema hivi, siku ni ya uovu.
Waan kanaafuu maal jabaannee dhaabachuu qabna jechuudha.
Kwa sababu hii tunafaa kusimama wima
Ka guyyaa hammeennaa ittiin dabsannu.
ili tukaweze kushinda wakati wa uovu.
Mi'a Waaqaa, mi'a Waaqaa ol fudhachuu qabna jechuudha.
Mavazi ya kiroho ya Mungu ninafaa kuvae juu yetu, nafaa kuinua kwa mikono yetu.
Harka qabachuu qabna jechuudha. Duwwaa ta'uu hin barbaannu jechuudha.
Haifai kuwa na utupu ndani yetu.
Askariin tokko duwwaan deemtu. Askariin duwwaan harka duwwaan deemtu.
Askari ambao inalinda nchi hawaendi bila kiatu, hawaendi bila silaha yoyote.
Duwwaan deemtu. Ma uffata askarii mee amma laala. Askariin maal qabdi mee laala amma.
Wakati
Be remind.
unaangalia askari inaolinda nchi, angalia mavazi wanaofaa.
Qawwee harkaa qabdi.
Wako na bunduki
Mul'ittillee waa hidhatteerti.
na wamefunika mwili wao, na hata katika kichwa wako na ile helmet,
Mataa irraallee waa qabdi. Caammaan isaanillee caammaa addaati.
na hata mguuni wamevaa ile kiatu,
Shuuziin isaanillee. Mul'ii kanallee waan biraa hidhatteerti.
na hata hapa kiunoni amevaa mishipi.
All the time they are ready
Na kila wakati askari hata inaolinda nchi wako tayari ili wapigane na adui ya nchi.
to fight their enemy. Nullee ijoollee Waaqaa waan taaneef
Hata sisi kama watoto wake Mungu tuko tayari kupigana na adui ya watu ili tukaweze kupigana na hii adui.
kurfoo ta'uu nu barbaachisa. Nyaaba keenya a'uudhaaf kurfoo ta'uu barbaachisa.
Nafaa tuwe tayari.
So we need to be always alert.
Tunafaa kuwa makini kila wakati,
Yeroo cufaa kurfoo ta'uu nu barbaachisa.
na kuwa makini na kuwa tayari kila wakati.
Yoo kurfoo hin ta'inii nyaabi keenya nu dabsataa.
Na kama hatutakuwa tayari, adui kwa sababu yeye anatumia mbinu mbaya atakushinda.
The third one, dhugaa akka gurdaa hidhatti hidhachoodhaan jedha.
Ya tatu
Dhugaa akka gurdaa hidhachoodhaan.
nasema kwamba ukweli ukafunike kwa mwili wako.
By putting on the third belt of truth. Jetti dubbii Waaqaa. Dhugaa akka gurdaa hidhatti hidhachoodhaan.
Anasema ukajifunike na ukweli.
Number 14. Truth is the foundation for everything else in the believer's life and the warfare.
Ukweli ni mambo yote katika maisha ya Mkristo.
Dhugaani yayyaba jireenya kiristaanaati. Yayyaba keenya.
Ukweli ni misingi ya Ukristo.
Dhugaa yayyaba keenya.
Ukweli ni misingi yetu.
Ameen, ameen.
Amen.
Ameen, ameen.
Amen.
Akka amma mana kana keessa amma maaltu jira? Yayyaba jira. Yayyaba jira mana kana laala amma.
Hata katika hii hekalu ambayo tumeketi kuabudu Mungu kuna misingi yake.
Mana kana wanni bareeche maali? Mana kana wanni bareeche maali?
Ile inasimamisha na kuzuia madhoruba yote kutoangusha hii ni ile misingi imewekwa kwa hii.
Yayyaba kana bareede.
Hii misingi ndiyo inasimamisha hii nyumba.
Yayyabni kennallee dhugaa Waaqaati.
Hata msingi wetu inafaa kuwa neno la Mungu.
Haleluuyaa.
Amena.
Dhugaa irra dhaabanne jechaadha.
Tunasimama juu ya ukweli, na ukweli huyo ni Kristo.
Dhugaa Kiristoo irra dhaabanneerra. Haleluuyaa.
Amena.
Ameen. Dhugaa irra dhaabanne.
Tunasimama juu ya ukweli.
Namaa gamtu dhugaa tanarra dhaabatteerta. Dhugaa tana keessa jirta.
Watu wangapi wanaweza kusimama juu ya ukweli ambao Kristo ametupatia?
Dhugaan tu si keessa jirti.
Huu ukweli uko ndani yetu.
Dhugaa tana ka qabatteerta.
Unashikilia huu ukweli.
Dhugaan tu si keessa jirti.
Huu ukweli umo ndani yako.
Jabeessii qabadhu dhugaa tana.
Kama umo basi shikilia.
Dhugaa Waaqni si kenne tana.
Ne ukweli huo Mungu amekupatia ili shetani asikupokonye, ili dunia isikuondolee,
Akka sheexanni si harkaan fudhanne. Akka biyyi lafaa si harkaan fudhanne. Akka hawwiin biyya lafaa si harkaan fudhanne.
hii ulimwengu isikunyang'anye huu ukweli, ili mwili isikushinde.
Akka foon si hin dabsanne. Dhugaa keessa jiraadhu. Dhugaa keessa jiraadhu.
Ishi katika ukweli.
Dhugaa irra jiraadhu.
Dumu kwa ukweli.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Dhugaa keessa jiraadhaa.
Ukweli dumu ndani yake.
Paul here can hardly be speaking of the believers truthfulness and the sincerity. Paoloon bakkee kana keessatti yeroo dubbatu, Paolooni maal jedhee dubbata fulaa kanatti jabeessee kan dubbatu dhugaa jaalalaan qabadhaa jedha. Dhugaa jaalalaan qabadhaa.
Mtume Paulo anapoandika hii barua, anaandika kwa hiyo kanisa, anasema kwamba shikeni ukweli na ukadumu naye.
Ameen.
Amen.
Number 4.
Ya nne,
Hojjaa cufaa oduu dansaa tanagayaa.
Ya nne, kila wakati neno ya ukweli ukatangaze.
Hojjaa cufaa oduu dansaa tanagayaa. Akka kophee keeyadhaa.
Anasema hiyo neno ya ukweli ya Injili faeni kama kiatu.
Akka kopheetti kaayadhaa.
Anasema vaeni kama kiatu.
English version in New Living Translation says like this: For shoes, put the peace that comes from the good news, so that you will be fully prepared.
Nasema kwamba faeni kiatu iliyo tayari ya Injili ambaye iletao amani.
This is not about being prepared to proclaim the gospel. Kun wanni kun waan oduu dansaa odeessanii miti. Waan oduu dansaa abboo waaqaa odeessanii miti fulaan kun kan dubbataa jiru. Waan oduu dansaatii miti.
Hii sio kueneza habari njema.
Peace here is a peace between Jewish and the Gentiles in new man, in one new man. Fulaa kanatti nageenyi wangeelli waaqaa dubbataa jiru nagaa gosa lamaan gidduu, gosa Ayihudiitiif warra ormaa warra waaqaan dhugeeffanne gidduu nama tokko ta'iisa kan nama tokko godhu waa'ee nagaa abboo waaqaa kan dubbatu jechuudha. Nagaa abboo waaqaa.
Mahali hapa wakati anaongea amani kati ya kabila hii Wayahudi na Wayunani. Kwa sababu hao walikuwa wanapigana.
Nagaa akkasii jechuudha.
Ndio nasema kwamba faeni kiatu iliyo tayari ya Injili iletao amani, inaoleta amani kati ya kabila hizi miwili.
Nu warri Kiristoon baafamne
Sisi tulioamini na kuokolewa na Yesu ni watu wa amani.
warra nagayaati. Mee harka keessan baasa, an nama nagaa jedhime.
Sema mimi ni mtu wa amani.
An nama nagaa jedhime.
Sema mimi ni mtu wa amani.
An nagaa labsa jedhime.
Mimi ni mtoto wa amani.
Haleluya.
Amen.
Clap your hand for the God. Amen.
Amen.
Ati nama nagayaati.
Wewe ni mtu wa amani, sio mtu wa uovu.
Ati nama hammeennaatiiniti. Haleluya.
Amen.
Nagaa walitti dubbanna.
Tunazungumzia amani kwa mwingine.
Ayyoo paasteriin guyyaa simuun aan dhayini dansaan dhaga'u.
Wakati mchungaji hajanipigia simu sisikii vizuri.
Naga jirtaa yoo inni naan jedhe.
Na nikipigia nimwambie uko namna gani, nasikia vizuri.
Dansaa dhagaa.
Nasikia vizuri sana.
Yoo maamaan naga naan jette dansaa dhagaa.
Wakati mmoja wenu ananipigia anasema, wakati mama ananipigia ninasikia
Hedduu tana keessa maamaa wal arginee hin beeknu. Ole.
Wengi wenu hatujaonana.
Maamaa wal arginee hin beeknu.
Lakini hata mama hatujaonana kwa muda.
Akkuma san Meerii wal arginee hin beeknu.
Hata dada Mary hatujaonana kwa muda.
Nama garii wal arginee hin beeknu.
Sinajua wengi wenu hatujaonana.
Nageen nu warri waaqaa nagaa qabna.
Sisi watoto wa Mungu tuna amani.
Nageenyi harka kan kee keessa jira. Ameen. Nageenyi harka kee keessa jira.
Na amani ile iko kwa mikono yako, iko kwa maisha yako.
God's peace is in you.
Amani ya Mungu imo ndani yako.
Hallelujah.
Amen.
Mee an nagaa qaba jedha mallee.
Amen.
Hallelujah. Harka dhaawaa galateeffadha.
Amen.
Ameen. Harka keessan dhaawaa Waaqayyoon galateeffadha.
Amen.
Ameen. Naga waaqan nu bira jira. Naga waaqan nu bira jira.
Amani ya Mungu yu pamoja nasi.
Naga kana qabaachuu keetiif hin gammaddu. Naga kana qabaachuu keetiif.
Tunafurahia kwa kuwa na amani hiyo ya Bwana.
Nu ijoollee waaqaa naga qabna.
Sisi watoto wa Mungu tuko na amani.
Amma namni gariin biyya kanatti akka argine, namni gariin biyya kanatti akka arginetti Marsabit.
Katika hii eneo ambao tumekuja kuketi, vile tumeona watu.
Dhiifama naa godhaa. Dhiifama naa godhaa.
Nisameheni kama nime
Namni garii garii nama wali buusa.
Watu wengine wanagonganisha wengine.
Nama wali buusa.
Wanagonganisha watu ili watu wauane, ili watu wachukiane.
Akka namni wal ajjeesu. Akka namni wal dhabu. Nama wali buusa.
Wanagonganisha watu.
Hojii kana warra hojjetu jira.
Kuna watu Shetani anatumia kufanya hii kazi.
Ati ammoo ijoollee nagayaati.
Lakini wewe, wewe ni mtoto wa amani na Mungu amani yake iko pamoja na wewe.
Naga Waaqa si bira jira. Hallelujah. Mee an nagaa qaba jedhi dubbadhu.
Wewe unasema mimi niko na amani.
An nagaa qaba jedhi. Hallelujah.
Amen.
You have this peace.
Wewe uko na amani ya mwana wa Mungu.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Yoo nagaa kana qabaanne nyaaphiin hin danda'u.
Tukiwa na amani hii, shetani hawezi shetani hatatuweza.
Nyaaphiin hin danda'u. Sheexanni gargar nu hin baasu.
Hawezi akatutawanyisha.
Sheexanni lafa teenna hin dabsatu.
Hawezi akatushinda.
Sheexanni Marsabeetiin hin dabsatu.
Hawezi akashinda Marsabit.
Sheexanni gargarii nu hin baasu.
Hawezi akatugawanya sisi.
Hallelujah.
Amen.
Ameen.
Amen.
Nu ijoollee nagayaati.
Sisi ni watoto wa amani.
Akka caammaa akka kopheetti kaayadhaa jedha dubbii Waaqaa.
Biblia inasema vaeni kama viatu.
Put kaayadhaa jedha dubbii Waaqaa, kaayadhaa akka shuuzii sanii kaayadhaa.
Vaeni kama viatu.
This peace is heavenly. This peace is heavenly.
Amani hii ni ya uungu, ya mbinguni.
It is the peace of God.
Ni amani ya Mungu.
Ephesians chapter 4 verse 7, it says like that. Hin dubbifnu, chuma qabadhaa qofa. Hin dubbifnu.
Kitabu cha Efeso 4:17.
Philip chapter 4 verse 7, it says like that.
Philippians 4:7 nasema hivi.
This peace is heavenly.
Na
Nageenyi kun naga gubbaa irraati.
amani hii ni ya mbinguni, imepita ufahamu yote.
Hallelujah.
Amen.
Naga Ruutoo biraa dhufuuniti. Naga sarkaala biraa dhufuuniti.
Haitoki kwa uongozi yoyote.
Not from minister of the country.
Haitoki katika utawala yoyote.
Not from the president of country.
Haitokani na utawala ya rais ambao anatumia uongozi ya askari yake ya kuleta usalama. Sio hiyo usalama.
Nageenyi kun gubbaarraa nu dhufa.
Hiyo amani tunaongea inatoka kwa Baba yetu.
From heaven only.
Ni kwa Mungu Baba yetu.
Do you believe that? Do you believe that this peace comes from heaven only?
Na hiyo amani iliyopita, na amani hiyo inatoka kwa Mungu.
Amen, amen.
Amen.
Naga kan ati nama nagaa jechuudha. Ati nama nagayaati.
Sisi ni watu wa amani.
Kanaafuu ifa dubbii Waaqaa hubannuuti.
Kwa ajili hii tufahamu neno la Mungu.
Nama walitti dhawwaa dhoog, nama walitti akka hin buufne, nama wal akka wal lochiifne, oduu olola hin taane, siyaasaa hin taane, uf keessaa baafne, ijoollee nagaa taane, ijoollee Waaqaa taane, warra Waaqni nu gammadu taane argamu.
Tuwe watu wa Mungu tusiyetumiwa na shetani ya kugonganisha fulani na fulani, kwa sababu hilo ndio mbinu yeye atumiaye.
Number 5.
La tano,
Hojjaa cufaa dhugeeffachaa akka wantee baadhachuudha. Dhugeeffachaa akka wantee baadhachuudha.
kila wakati ukweli mnavaa kama silaha yako.
By taking the shield of faith.
Na ukweli,
By taking the shield of faith. Number 16, it says like that.
vaeni silaha ya imani.
Hojjaa cufaa dhugaa dhugeeffachaa akka wantee baadhadhaa jedha. Akka wantee baadhadhaa.
Kila wakati tunaweka imani kama ngao yetu.
Shield is protect us from the weapons. Maal wanteen maalii nu qarqaara?
Ngao inatusaidia na inazuia mshale ya yule mwovu.
Biyya keenya biyya Itoophiyaatti wantee kanaan nami wantee kanaan turi walaa wantee kanaan wal waraana.
Na watu wanatumia ile mkuki kudungana, lakini kama kuna ngao inaweza kuzuia.
Wanti harka qabatee. It is a big weapon. It's a big one.
Na silaha kubwa sana.
Isa kanaan namni walaa jechuudha duri.
Watu wanatumiana hii kudungana.
Yoo namni waraanaa si'awu, yoo namni waraanaa si'awu akkana of dura qabattee jala dhokatta jechaadha.
Wakati watu wanakulenga na wanakutaka kudunga wewe, unatumia ile ngao ili ukazuie.
Dhugeeffachaa teessan akkasi baadhadhaa jedha, akkasi qabadhaa.
Na inasema imani yenu iwe ngao yenu ya kuzuia mshale ya yule mwovu inayorushwa kwenu.
Dhugeeffachaa ta'e qabadhu. Qabadhu harka dhugeeffachaa Waaqi sii kennu. Dhugeeffachaa Waaqi sii kennu harka qabadhu.
Ukweli, imani yule Mungu amekupatia iwe ngao yako ya kuzuia kila silaha kwa njia yoyote imetoka, wewe imani yako itakuwa ngao yako.
Yoo san sheexanni si dha'uu si ha'uu hin danda'u.
Wakati hiyo shetani kwa njia yoyote atumiaye hata kupata.
Dhugeeffachaa si keessa jira jechuudha.
Maana ukweli imani yako ndiye ngao yako ya kukulinda siku zote.
Ameen.
Amen.
Dhugeeffachaa si keessa jira.
Mee dhugeeffachaan na keessa jirti jedhaa dubbadhaa. Dhugeeffachaa si keessa jirti.
Imani imo ndani yako.
Haleluuyaa.
Amen. Imani.
Dhugeeffachaa si keessa jira. Tokko tokko kan kee.
Imani ndani yako, imani.
Ati namni baafamte.
Wewe ulioamini Yesu, wewe uliokolewa na umefanyika mtoto wa Mungu, wewe ni mtoto wa Mungu na kuna ukweli ya imani ndani yako.
Ijoollee Waaqa kataate. Haal ijoollee ifaa kataate. Dhugeeffachaa si keessa jira. Ameen.
Amena.
Dhugeeffachaa tanaan dabsanna jechuudha sheexana.
Na basi tunashinda huyo shetani kwa imani, tunashinda kwa imani,
Ayii tana saniin dabsanna jechuudha. Dhugeeffachaan tun si keessa jirti.
na imani hii ndani yako.
Namni Abboo Yesuus Kiristoo akka ilma Waaqaa ta'e dhugeeffatu
Wale wanaoamini Yesu Kristo kuwa mwana wa Mungu ataweza kushinda ulimwengu.
lafa tana hin dabsata dubbii Waaqaa. Yeroo tokko haati manaa Iyyoobuu akkana jetteen, haati manaa Iyyoobu Ayyuubu
Wakati mmoja mke wa Ayubu alisema hivi, akamwambia hivi bwana wake Ayubu,
akkana jetteen, Iyyoobiin Waaqa mormadhu utuu jetteen.
Ayubu, kwa sababu ya mambo anayopitia, huyu Mungu kana na ukamwache.
Mee sheexanni karaa dhufuun argitee karaa haadha manaa isaatiin
Angalia vile shetani anatumia yule aliye karibu na yeye ambaye ni mke wake ili akamkane Mungu na mwache Mungu.
mormadhu utuu jetteen, Waaqa mormadhu, Waaqa mormadhu jetteen.
Anasema kana huyu Mungu, wacha yeye.
Inni maal jedheen?
Lakini Ayubu akamwambia nini mke wake?
Isii bakka isii ati homaa hin ati boosoftuudha, akkana maaf naan jetta, maaf naan jetta jedhee isii ofirraa deebise jechaadha.
Yeye akayakemea, akasema mbona unaniambia hivi?
Ofirraa deebise.
Akamkemea. Ndivyo hiyo sauti iliyopitia kwa mkewe akarejesha namna hiyo, akarejesha kwa imani.
Dhugeeffachaan ofirraa deebise jechaadha. Haleluuyaa.
Amen.
Maqaa Waaqaa guddatuuti.
Jina la Bwana wetu Yesu Kristo sifiwe.
Maqaa Waaqaa guddatuuti. The number 6, the sword of the Spirit, which is the word of God.
Amen. Ya sita. Ya sita. Ya sita ni upanga wa neno ambaye ndiye neno la Mungu.
Dubbii Waaqaatiin dabsana jechuudha. Number 17, I think so. Already we read. Dubbii abboo Waaqaatiin sheexana dabsachuu dandeenya jechaadha. Dubbii abboo Waaqaatiin.
Upanga wa Roho ndio neno la Mungu, na neno inayotoka kwa kinywa cha Mungu ndiye silaha yako muhimu.
Dubbii Waaqaa akka billaa jirti. Dubbii Waaqaa akka billaa jirti.
Neno la Mungu inakaa kama panga ama kisu.
Sheefiidha. Seefiidha.
Nakaa kama kisu ama panga inayokata kiwili.
Yoo isa harka dubbii Waaqaa harka qabanne,
Wakati tunashika hii neno la Mungu, tukiwa neno la Mungu ndani yetu iko, neno iko ndani yako kama imo,
yoo dubbii Waaqaa of keessa qabanne, yoo dubbii Waaqaa si keessa jiraatte, nyaaba kee sheexana ofirraa dhoofta jechuudha.
unaweza kurejesha sauti na mbinu yote atakayetumia ule shetani kwa hilo neno.
Haleluuyaa.
Amen.
Dubbii Waaqaa si keessa jirti.
Neno iko ndani yako.
Dubbii Waaqaa dubbifatta.
Unaweza kiri neno juu ya hiyo ibilisi.
Dubbii Waaqaa hidhatteerta.
Unaweza kukariri neno la Mungu kwa ibilisi.
Dubbii Waaqaa si keessa jirti.
Iko ndani yako hilo neno.
Nama gamtu kitaaba Bibiliyaa dubbifata. Nama gamtu dubbifata.
Wangapi wanaweza kusoma neno la Mungu?
Dubbii Waaqaa waraana kan keeti. Seefii keeti.
Ni silaha yako neno la Mungu.
Seefiin kee kana.
Hii ndio panga yako.
Seefiin kee kana.
Hii ndio panga yako.
Billaan kee kana.
Hii ndio kisu yako.
Ka nyaapha cicciru.
Ndiye anakatakata adui yetu.
Ka sheexana carassu.
Ndiye anadunga adui yetu.
Ka nyaapha keessirraa gad deebisu.
Na anaweza rejesha adui yako kwa neno hili la Mungu ukizungumzia.
Dubbii Waaqaa kana. Haleluuyaa.
Amen.
Harka Waaqayyoon galateeffadhaa mee.
Tupagie Bwana makofi ya sadaka.
Claim your hand and give thanks to the Lord.
Patie Bwana. Amen.
Dubbii Waaqaa waraana keenya.
Neno la Mungu ndiye panga yetu kiroho.
Dubbii Waaqaa billaa keenya.
Ndio panga yetu ya kiroho, neno la Mungu.
Amen, amen.
Amen.
Dubbii Waaqaa si harka jirti nama kam? Dubbii Waaqaa si harka jirti. Nama tokko dubbii Waaqaa si harka jirti, si keessa jirti.
Neno la Mungu iko kwa mikononi mwako. Neno la Mungu iko katika moyo wako. Kama mtoto huyu aliyekariri sisi neno la Mungu, hilo neno iko ndani yako. Wakati wa adui unaweza rejesha kwa hilo neno ili akaweze kushinda.
Give priority for the word of God. Qoomii duraa dubbii Waaqaa.
Hii ndio
Qoomii tante dubbii Waaqaati kenni.
hii ndio neno ya kwanza, kipawa ya mbele.
Give.
Wacha tuseme neno.
Amma aniifaati manaa tiyya galgala galgala sa'a tokko yoo geenne yaa jilbiiffanne.
Mimi na mke wangu ikifika saa 1 tunapiga magoti.
Isiin kun asirti yaa jilbiiffanne.
Tunapiga magoti.
Yaa dubbii Waaqaa dubbiffanne.
Tunazungumzia, ndio tunazungumzia neno la Mungu.
Sagalee illee hin dhaabannu.
Hatuna chakula,
Wamaan hojjinu.
TVllee laallu, wamaallee naasofnu, in jilbiiffanna dura.
Hata TV hatuangalii, hatuongei mambo, tunapiga magoti.
Ameen, ameen.
Amen.
Haleluuyaa.
Amen.
Dubbii Waaqaa dubbifadhu. Hin haasa'iin teettee waan biraa hin laaliin.
Hebu soma neno la Mungu.
Give priority for the word of God in the prayer.
Patia kipawa cha mbele kwa neno la Mungu.
Amen.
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 The final point.
Basi ya mwisho,
Hojjaa cufaa Waaqa kadhachuudhaan dabsanna. Waaqa kadhachuu.
tutashinda kwa maombi.
Waaqa kadhachuu jechaadha.
Tutashinda kwa maombi adui.
Yoo akka lubbuun qulqulluun nu argisiiftu Waaqa kadhachuu, akka lubbuun qulqulluun nu agarsiiftu.
Kama Roho wa Mungu
As the Holy Ghost led us continually, we are praying.
Kama neno la Mungu inavyotuongoza, kama Roho wa Mungu inavyotusaidia kuomba ndani yetu, ndivyo tunaweza kuomba Mungu.
Amen.
Amen.
Amplified Bible version says like this.
Kwa ile version ya Biblia inasema hivi:
Pray at all times,
omba kwa kila wakati,
on every occasion,
kwa wakati wote,
in every season, in every season, in every season, in the spirit, in the spirit,
kwa majira yote, kwa majira yote, kwa roho,
with all manner,
kwa namna ya maombi yote,
with all manner of prayer, in the entirety, with all manner of prayer.
Kwa namna yote ya maombi, omba kwa kiroho.
Hojjaa cufaa, hojjaa cufaa.
Kila wakati, kila wakati.
Lubbuun qulqulluun akka isin geeggeessitutti.
Na kwa roho ambaye inakuongoza unaomba.
Hojjaa cufaa kadhachuu qabna.
Kila wakati inafaa kuomba.
Qoommii teenna maraa sheexanaa kennuu hin qabnu.
Hatufai kupatia nafasi yetu ule adui.
Yeroo cufaa dammaqnee kadhachuu qabna. Dammaqnee kadhachuu qabna.
Tunafaa kuamka na kuomba ule.
Nama gamtu Waaqayyoon kadhata isin keessaa?
Wangapi wanaomba Mungu? Ninajua.
Yeroo ammaa namni hin kadhatu.
Kuna watu wengi waombi.
Hin beeku yoo mana kadhattan dhiifama naa godha, namni hin kadhatu.
Kuna watu wengi hawaombi.
Kadhadhaa, dammaqaa kadhadhaa.
Lakini amkeni, ombeni.
Because the time is evil.
Kwa sababu nyakati ni ya ovu.
Kadhadhaa.
Ombeni.
Waan dhufaan beektanii kadhadhaa.
Omba kwa sababu Mungu anakusikia.
Sarkaala keessanii kadhadhaa.
Ombeni kwa sababu ya Omba kwa nyumba yako.
Mana keessanii kadhadhaa. Kanniisaa kadhadhaa.
Omba kwa ajili ya nyumba ya Mungu.
Paasteroota kadhadhaa.
Omba kwa ajili ya wachungaji.
Hojii Waaqaatii kadhadhaa.
Omba kwa ajili ya watu wa Mungu.
Jilba kee Waaqaa kenni.
Wewe piga goti mbele za Mungu.
Oommii qabdu Waaqaa kenni.
Patia nafasi yako kwa Mungu huyu.
Ameen.
Amen.
Waaqni waa gargaaru.
Mungu atusaidie.
Kadhadhu, namni baay'een kadhachuu hin barbaadu.
Watu wengi hawapendi kuomba.
Yoo kadhatte eebba Waaqa gara kee dhufa.
Wakati unaomba kuna baraka ya Mungu.
Yoo kadhatte abaarsan lafa tanarraa caba.
Wakati unaomba kuna nguvu zinavunjika.
Haleluuyaa.
Laana fulani
Yoo kadhanne Waaqi bokkaa isaallee gadi fida.
Mungu tukiomba anafungua mbingu, anatunyeshea.
Waaqi Eeliyaasii waliin jiraate.
Mungu akiwa pamoja na wewe, akikuwa pamoja na wewe, Hata kwako yu pamoja.
Ka Eeliyaasii waliin jiraate, nu waliin illee hin jira. Mee Waaqni na waliin jira jedhi mee.
Sema Mungu yu pamoja.
Haleluuyaa.
Amen.
Waaqni na waliin jira jedhi.
Mungu yu pamoja.
Kadhadhu.
Amen.
Namni Waaqaa Daani'el
Ndugu yangu Danieli mtumishi wa Mungu,
guyyaa keessa marroo sadi kadhataa ture.
Kwa siku mara tatu anaomba Mungu.
Daniel chapter 6 verse 10. Read for yourself.
Ukiangalia kitabu cha Danieli 6 mstari wa 10, unaangalia Danieli anaenda kwa hekalu mara tatu kuomba Mungu.
Read for yourself. Guyyaa keessa harka sadii kadhata.
Kwa siku mara tatu anaomba.
Marroo kadhateef leenci isa hin nyaanne.
Kwa sababu anaomba, ndivyo simba hakuweza kumkula.
Leenci isa hin nyaanne. Haleluuyaa.
Amen.
Marroo kadhateef hin dabsate. Ameen.
Kwa sababu ya kuomba alishinda.
Nyaabi kee sin nyaatu yoo kadhatte.
Wakati unaomba adui yako hatakukula.
Nyaabi sin dabsatu yoo kadhatte.
Adui hata kushinda.
Eebbi Waaqaa gara kee dhufa.
Baraka ya Mungu inakuja kwa njia yako.
Eeggumsi Waaqaa gara kee dhufa.
Na vipawa ya Mungu inakuja kwa njia yako.
Haleluuyaa.
Amen.
Maqaan Waaqaa guddatu. Maqaan Waaqaa ulfaatu.
Jina la Bwana wetu Yesu Kristo isifiwe.
Kanaaf humna kana qabaachuu mallee.
Kwa ajili hii tuwe na nguvu hii.
Akkuma amma dubbii dhageenyetti, yoo akka dansaa humna kana hidhanne,
Naposikia hii neno, Tukivaa hii silaha,
Yoo ummata humna dansaa kana qabaanne,
kama tuko na hii silaha zote tumezungumza, hatuwezi ogopa lolote.
wamaan sodaannu. Wamaan sodaannu.
Hatuogopi lolote.
Waaqni nuu lola.
Mungu atatushindania.
Haleluuyaa.
Mungu atatupigania.
Haleluuyaa.
Amen.
Waaqi sii lola.
Mungu atakupigania.
Nyaaba kee sii lola.
Atakushambulia adui yako.
Abaarsa sirraa dha'a.
Atavunja laana.
Dhibee sirraa dhoogga.
Ataondoa ugonjwa.
Shiidaa sirraa dhoogga.
Ataondoa tatizo na shida.
Maqaan Waaqaa guddatu.
Jina la Bwana isifiwe.
Hallelujah.
Mungu patia Bwana makofi na sadaka.
Claim your hand for the mighty God.
Amen.
Ol kaanee Waaqayyoon kadhanna.
Tunapata kuomba Mungu kwa pamoja.
Let us I want to invite you, stand up, all of you.
Asante. Tunasimama ili tuombe Mungu kwa jina la Yesu.
Maamaan dhuftee nuu kadhatti gabaabsitee waa kadhatti.
Bwana, tunaomba Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Ingaa dubbii Waaqaa. Jabaadhaa Waaqaan.
Tunakuwa kuwa na hodari na nguvu.
I encourage you. I encourage all of you.
Ninawahimiza kila mmoja wetu tuombe Mungu, Tuwe na nguvu ili tusimame.
Haa kadhannu Waaqa. Haa jabaannu. Haa kaanee dhaabannu. Ameen, ameen.
Amen.
Waaqni waliin jira.
Mungu yu pamoja nasi. Amen.
Haleluuyaa.
Amen.
Maqaan Waaqaa ulfaatu.
Amen.
Ameen.
Amen.
Yesoon gooftaa.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu.
Mungu asifiwe.
Haleluya. Amen.
Amen.
Yesu anaweza.
Amen.
Me Yesu anaweza ilime.
Yesu anaweza.
Yesoon hin danda'a.
Amen.
Mee gaargala keeti Waaqi hin danda'a.
Yesu anaweza kwa shida yako.
Amen.
Amen.
Mee ammallee ifirra dubbadhu, Yesu anaweza.
Wewe zungumza juu yako, sema Yesu anaweza.
Haleluya.
Amen.
Hin kadhannaa.
Yes, tunaomba.
Ergaa nama qabuuf jira.
Nina ujumbe kwako.
Gad buunee ana paastaan nama Waaqa kadhadhuuf jira.
Naomba kwa sababu ya mtu.
Ji'a lamaan dur. Ji'a lamaan dur.